Mungu wetu ni Mungu mwenye upendo, na Biblia inasema anawajali sana wanadamu. Ukisoma kwenye Biblia, Biblia inasema kwa maneno mafupi sana, anajishughulisha sana na maisha ya mwanadamu. Yaani anajishughulisha sana na maisha yetu. Yaani mahali popote ulipo, jua ya kwamba Mungu anashughulika juu ya maisha yako. Watu wengi huwa wanaona kama labda Mungu hajawatambua. Lakini Mungu, Biblia inasema anajishughulisha na mwanadamu kuliko vitu vingine vyovyote katika dunia. Unaweza ukaona barabara iko hapa, wanyama wako pale, kila kitu, lakini mwanadamu Mungu anamshughulikia sana. Kwa hivyo mpendwa, tuna kila sababu ya kumwambia Mungu asante kwa sababu ya kutuamsha salama asubuhi. Tumeshida na amani, na jioni inakaribia, twende turudi kwenye mahali tulikotoka. Tuna kila sababu ya kumwambia Mungu asante kwa sababu ya haya yote, maana ninaamini hata we unajua kweli sio nguvu zako zimekuweka kuwa hai. Unajua kwa kweli sio pesa ulio nayo mfukoni inakufanya uwe hai leo, bali ni kwa ajili ya wema wa Mungu ndio umekuweka kuwa hai. Maana Mungu akisema uende, utaenda tu, upende usipende. Mungu leo akisema siku zako za kukaa zimekwisha, hiyo biashara unayofanya ukilisha familia yako utaiacha, na hakuna mjadala hapo na Mungu, hakuna. Mungu akikwambia njoo, unaenda moja kwa moja. Biashara unaacha, mke unaacha, watoto unaacha, wala hata hutaki kujua nani atakayeshughulikia watoto. Kwa hivyo wacha Mungu awe Mungu na apewe yaliyo yake. Mpe Mungu utukufu na umtambue kama Mungu aliyekuweka hai. Sisi ni wanadamu tunaishi hapa duniani, lakini kuna Mungu mbinguni anayefanya sisi tuishi. Kwa hivyo mpendwa, mahali popote ulipo, kabla hatujaingia kwenye mahubiri yetu ya leo, inamisha uso wako tumshukuru Bwana ili tumwambie Mungu asante kwa sababu ya mchana ambaye ametupa. Ni wengi hawakupata nafasi ya kushukuru Mungu asubuhi. Unajua kuna watu wengi wanaamkaga na goga blanketi, ndio huyo amechomoka, hata masaa ya kuomba hana. Ni wengi. Wengine wanasema hapana, nachelewa na kazi. Hata dakika 5 ya kumwambia Mungu asante kwa sababu ya kuniamsha hapati hiyo muda. Nataka hii nafasi tumshukuru Mungu, mwambie Mungu kitu, mwambie Mungu asante kwa sababu ya maisha yako. Kwa hiyo inamisha uso wako kwa dakika moja. Wakati ninapoomba na wewe mwambie Mungu kitu. Na tuombe. Baba mtakatifu, katika jina la Yesu nasema ni asante jioni hii njema kwa ajili ya na utukufu wa jina lako Bwana. Bwana, tunakushukuru kwa sababu umetuweka kuwa wazima. Tunakushukuru kwa sababu ulituamsha mapema asubuhi Bwana, ukatuleta makazini Bwana tufanye kazi. Na Bwana hatuko vile tulivyokuja Bwana. Tumepata vitu Bwana, tumepata kitu cha kutegemeza katika maisha yetu Bwana. Tunasema ni asante kwa ajili ya afya uliotupa Bwana, kwa ajili ya maisha tulio nayo Bwana, tunasema ni asante Bwana. Angalia jioni hii njema Bwana, umetukusanya pamoja ili Bwana tupate kusikia neno lako Bwana. Ninaamini neno unalokwenda kuachilia kutoka kwenye kinywa, yani kutoka kwenye kiti chako cha enzi Bwana, litakuwa ni neno la baraka na litabariki watu wote walioko hapa na wale walioko mbali Bwana, hata wao pia watabarikiwa. Bwana, ninakuomba uchukue usukani huu wakati Bwana, utembelee kila roho ya kila mmoja Bwana kwa neno lako, ili Bwana wakapate kulisikia neno lako. Fungua masikio yao ili wakapate kusikia kile unachonena Bwana. Tena wape moyo wa ufahamu ili wapate kuelewa na chochote unachowafundisha Bwana. Bwana, kuwa pamoja nasi, utulinde na utuongoze Bwana Yesu.
Hichi kiwanja na kikabidhi mikononi mwako Bwana, kuanzia saa hii mpaka jioni utakapomalizia. Bwana Yesu, nakitoa wakfu kwako Bwana, ukitumia unavyopenda Bwana. Tawala maeneo haya Bwana, mpaka watu wakuone na waone wewe ndiwe uliye Mungu wetu Bwana Yesu. Bwana, kuwa pamoja nasi, utulinde na utuongoze Bwana. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu, mimi mtumishi wako najikabidhi mikononi mwako Bwana Yesu, niongoze katika kila njia Bwana, ili nisiende kushoto wala kulia, bali niende sawasawa na neno lako, ili watu wako wakapate kubarikiwa Bwana. Tena Bwana Yesu, hivi vyombo ninavyovitumia leo Bwana navikabidhi mikononi mwako, ili Bwana uguze kila chombo, ili Bwana kiweze kufanya kazi kwa njia iliyo nzuri, ili Bwana Yesu neno lako likapate kuwafikia watu wote katika maeneo haya Bwana. Bwana, ninasema ni asante kwa ajili ya hakuna mwingine kama wewe. Bariki makazi yetu tunayofanya Bwana, tuinue Bwana, ili Bwana tupate kuona hata kwenye kazi tunazozifanya Bwana Yesu. Bwana, kuwa pamoja nasi, utulinde na utuongoze Bwana. Bwana, kuwa mgeni wetu wa heshima, ili Bwana tutembelee mahali hapa Bwana, ili tupate kukuona. Na Bwana, tunaamini mahali popote ulipotembea Bwana ulitenda mema, hata hapa Bwana tenda mema, ili watu hao wakapate kukutambua na kukuona wewe ndiye kweli Mungu unayetujali katika maisha yetu Bwana. Bwana, ninakuomba leta ushusha utukufu wako mahali hapa Bwana, ili ukapata kuonekana. Kuwa pamoja nasi tangu saa hii mpaka jioni wakati tutakapomalizia Bwana Yesu. Bwana, na roho yoyote ya kuvuruga injili Bwana tunaikemea ishindwe katika jina la Yesu. Bwana Yesu, tamalaki kwenye maeneo haya, tamalaki kwenye mawazo na fikra za watu wako Bwana, ili zikapate kutii sawasawa na mapenzi yako Bwana. Nashika kila wazo na fikra za wote walioko kwenye maeneo haya Bwana, na zikabidhi mikononi mwako, ili Bwana zikapate kutii sawasawa na mapenzi yako Bwana Yesu. Bwana, kuwa pamoja nasi, utulinde na utuongoze Bwana Yesu. Na ni katika jina tukufu, jina la Yesu, nimeomba tena nimeamini. Amen, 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 amen. Haleluya. Mungu awabariki sana na awatendee mema na awainue katika kila njia. Tunaingia kwenye injili mpendwa, jitayarishe, maana kuna neno linalotoka kwenye kinywa cha Mungu. There is the word of God. Hapa mahali Bwana kuna neno la Mungu mahali hapa Bwana. Kwa hiyo kaa utulie, usikilize neno mpendwa, na Mungu atakubariki sana. Leo nataka tuingie kwenye maandiko, kwenye kitabu kimoja nakipenda sana cha Injili ya Yohana. Kwa Kiingereza kinaitwa The Gospel According to St. John. Pale kwenye sura ya 4, yani chapter 4. Biblia inaeleza kisa kimoja ambacho kuna mwanamke alikuwa ni Msamaria. Na huyu mwanamke alienda kuchukua maji kutoka kwenye kisima. Yaani alienda kuchota maji kwenye kisima. Biblia inasema wakati alipokwenda pale kwenye kisima, alimpata Yesu akiwa amekaa kwenye kisima, asijue ni Bwana Mwokozi Yesu. Biblia inasema Yesu akiwa amekaa pale kwenye kisima, alikuwa amekalia mawe pale. Biblia inasema yule mwanamke Msamaria akaanza kuchota maji yake kwenye kile kisima. Unajua, wacha nikwambie kidogo kabla sijaendelea mbele. Wasamaria na Wayahudi walikuwa hawaelewani, walikuwa hawachangamani, yani hawakai pamoja. Kwa nini? Wayahudi walikuwa naona Wasamaria ni watu najis. Yaani unajis ni kuwa na uchafu wa kidini, hukubaliki mbele za Mungu. Hiyo ndio inaitwa najis. Yaani walikuwa naona Wasamaria ni watu waovu, watu wenye dhambi, watu hawafai kwa kitu chochote kile. Walikuwa hawataki kukaa karibu nao, maana yani watachafua Wayahudi.
Wakati yule mwanamke Msamaria amepata Yesu akiwa amekaa pale, ameketi pale kwenye mawe ya ile kisima. Wakati alipochota maji yake akamaliza, akaweka kwenye mtungi, akaenda kujitwika kwenye mgongo wake ama kwenye kichwa chake. Biblia inasema Yesu akamuomba maji yule mwanamke Msamaria anywe. Akamwambia mwanamke, wewe naomba unipe maji ninywe. Mwanamke akamjibu akamwambia, mimi naona wewe ni Myahudi na mimi ni Msamaria, inakuwaje wewe uniombe maji na mimi ni mwanamke Msamaria? Na unajua sisi hatuombanagi vitu. Biblia inasema Yesu akamwangalia akamjibu yule mwanamke akamwambia ya kwamba kama ukalijua ni nani akuombaye maji, ukalimuomba yeye, naye akalikupa maji yenye uzima ama yenye uhai. Biblia inasema Yesu akaendelea kuzungumza na yule mwanamke Msamaria. Biblia inasema, sikiliza, mwanamke akamwangalia Yesu akaona hana kitu cha kutekea maji. Akamwambia Yesu, mimi sioni kama una chombo cha kutekea maji, tena kisima ni kirefu, haya maji unaniambia utanipa, utatoa wapi? Tena wewe ndiye mkubwa kuliko yule aliyechimba kisima hiki Yakobo, naye mwenyewe akanywa maji yake na wanawe na mifugo yake. Yesu akamwangalia mwanamke mara ya pili, akamjibu akamwambia, yule anywaye maji haya ataona kiu tena, bali yule anywaye maji nitakayompa mimi yatakuwa ndani yake chemchemi ya maji yakibubujikia uzima wa milele. Yule mwanamke akamwangalia Yesu, asijue ni Yesu Mwokozi. Aliona tu mwanamume amesimama mbele yake, hakujua ni Yesu Mwokozi ambaye ni Mungu. Biblia inasema wakati yule mwanamke Msamaria aliposikia vile Yesu amemjibu, akamwambia, naomba unipe hayo maji ninywe. Yesu akamwangalia akamwambia, nenda uje na mume wako ili niwape maji ninyi wote pamoja. Biblia inasema mwanamke akamwangalia Yesu, yule mwanamke Msamaria akamwangalia Yesu akamwambia, sina mume. Na ni kweli yule mwanamke alikuwa hana mume. Yesu akamwangalia akamwambia, umekuwa na waume watano, umesema vizuri huna mume, maana umeshawahi kuwa na waume watano, na hata uliye naye sasa sio mume wako. Hapo umejibu sawa. Yule mwanamke alimwangalia akamshangaa sana, akashindwa, ni mtu wa namna gani huyu ambaye anajua maisha yangu ya ndani? Si anaonekana huyu ni nabii. Yule mwanamke alimshangaa sana Yesu. Biblia inasema Yesu akamwambia yule mwanamke, akamwambia, akamjibu mpendwa, akamwambia, kweli mimi naona wewe ni kama wewe ni nabii, nataka nikuulize swali moja. Yesu akamjibu naam. Akamwambia uliza. Akamwambia mababu zetu walitaka kumuomba, wakitaka kumuomba Mungu walikuwa wanaenda kwenye milima. Na ninyi Wayahudi huwa mnasema mtu akitaka kumuomba Mungu aende Yerusalemu, mahali ambapo kuna hekalu takatifu, ili aombe Mungu, ili Mungu amsikie akiwa ndani ya hekalu takatifu. Sisi wa Samaria tunatakiwa tumuombe Mungu wetu wapi? Yesu akamwangalia mwanamke akamwambia, wacha nikusome mpendwa, hapo ndipo nilikuwa nataka tusome kuanzia mstari wa 21. Sikiliza, kuanzia mstari wa 21. Sasa Yesu akamjibu hivi, sikiliza.
Yesu akamwambia, mama, unisadiki, saa inakuja ambayo hamtamwabudu Baba katika mlima huu wala kule Yerusalemu. Ninyi mnaabudu msichokijua, sisi Wayahudi tunaabudu tukijuacho, kwa kuwa wokovu watoka kwa Wayahudi. Lakini saa inakuja, nayo saa ipo, ambayo waabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli, kwa maana Baba anawatafuta watu kama hao wamwabudu. Mungu ni roho, nao wamwabuduo yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Hiyo ndio maneno ambayo Yesu alimjibu yule mwanamke. Akamwambia, ninyi mnaomba msichokijua, lakini sisi Wayahudi tunajua nani tunayemwabudu, kwa sababu wokovu watoka kwa Wayahudi. Yani salvation is of the Jews. Yani wokovu watoka kwa Wayahudi. Mpendwa, hili swala ni tata sana kwenye watu wengi, watu kama sisi ambao sio Wayahudi. Wakati wanaposikia wokovu watoka kwa Wayahudi, wanasema na mimi sio Myahudi, sasa nitaokokaje? Na huku kwetu sisi hatuna Wayahudi hapa. Ndio maana nimekuja nikuletee neno mpendwa, ili nipate kukufafanulia upate kuelewa Biblia ilikuwa inazungumzia habari ya nini mpendwa. Kwa sababu watu wengi hata wakisoma Biblia wengi hawaji wakielewa. Yesu wakati alikuwa anajibu yule mwanamke Msamaria, alikuwa anataka kumwonyesha baadaye wakati wa Agano Jipya mambo itakuwa namna gani. Biblia inasema ya kwamba Mungu ni roho. Mungu hana nyama na damu kama sisi. God does not have flesh. Hana nyama kama sisi. Mungu hana damu kama sisi. Biblia inasema kwenye kitabu cha Injili ya Yohana 4 mstari wa 24, Biblia inasema Mungu ni roho. Sisi tuna damu na tuna nyama. Tunawezaje kumwomba Mungu? Swali ni hilo mpendwa. Maana sisi tuko na nyama na damu, lakini Mungu hana nyama wala hana damu. Sasa tutawezaje kumwomba Mungu vipi? Na yeye ni roho na sisi ni nyama na damu. Haleluya! Ndio maana Biblia inasema Mungu ni roho, nao wanaomwabudu Mungu inawapasa wamwabudu wakiwa katika roho na wakiwa katika kweli. Maana huwezi kumwomba Mungu kama hauko katika roho, maana Mungu ni roho. Haleluya! Wacha nikufundishe kitu mpendwa leo ambacho hakitatoka kwenye kichwani pako, kichwani mwako mpendwa. Sikiliza. Mwanadamu wakati Mungu alipomuumba akamweka hapa duniani, mwanadamu anakuaga na vitu vitatu. Kama huna habari ujue leo. Mwanadamu ndani yake ana vitu vitatu. Kitu cha kwanza ambacho kiko na mwanadamu ni mwili huu wa nyama ambao unauona saa hii. Unaweza ukanyoosha mkono na watu wakaona huu mwili wa nyama. Kitu cha pili ambacho mwanadamu ako nacho kinaitwa nafsi. Nafsi kwa Kiingereza ndio inaitwa soul. Yaani haionekani kwa macho lakini ipo. Kitu cha tatu ambacho mwanadamu anacho alipewa na Mungu ni kitu kinaitwa roho, ama kwa Kiingereza kinaitwa spirit. Yaani mwanadamu ana vitu vitatu, ako na mwili, ako na nafsi na ako na roho.
Kwa Kiingereza ako na body, ako na soul na ako na spirit, vitu vitatu. Mwanadamu Mungu anamwambia kwamba usije ukafuata matendo ya mwili. Nani anayeambiwa katika mwanadamu? Ni nafsi. Maana nafsi ndiyo inayochagua ile maisha ambayo unatakiwa kuishi ili upate kumpendeza Mungu. Unakumbuka wakati Mungu alipochukua udongo akaufinyanga, aliumba mwanadamu kiwiliwili, kikawa kimelazwa pale, hakina uzima, yani hakina uhai. A lifeless body ilikuwa pale, imelala pale. Biblia inasema Mungu akashukia kile kiwiliwili cha mwanadamu, akapulizia kwenye pua yake. Soma kwenye kitabu cha Mwanzo 2 kuanzia mstari wa 7. Akapulizia kwenye mapua yake pumzi ya uhai. Biblia inasema kile kiumbe kikaamka, kikawa nafsi hai. He became a living soul. Nafikiri mpaka hapo umeelewa mpendwa. Ile pumzi ambayo tulipuliziwa na Mungu. Ndio maana mara nyingi huwa tunasema mtu akifa, ile pumzi ya Mungu inatoka. Unabaki mwili peke yake, unaupeleka kwenda kuzika, lakini pumzi haizikwi, pumzi inamrudia Mungu. Hii ni nyumba ya pumzi ya Mungu. Ile ikiondoka, mwili tunaurudisha hapa kwenye ardhi. Sasa Biblia inasema mwanadamu anaambiwa na Mungu, wacha kufuata matendo ya mwili kwa sababu yatakupeleka jehanamu. Fuata matendo ya Roho. Nani anayeambiwa? Ni nani? Ni nafsi inayoambiwa ichague vema maisha yake. Kwa nini? Kwa sababu nafsi ndiyo wewe. Wakati mtu anapokufa, wacha nikwambie mpendwa, huwa tunasema huu ni mwili wa Kamau uko hapa. Lakini unaweza ukaulizwa Kamau yuko wapi? Na huu ni mwili wake, ameshaondoka, ameenda. Hiyo ndio inaitwa nafsi. Kile tunapea jina ni nafsi. Ile majina yako ni juu ya nafsi yako, sio mwili. Mwili utauacha, lakini wewe utaondoka, hautakufa, hautawekwa kwenye ardhi. Ndio maana Mungu anakuambia wewe chagua vizuri katika maisha yako. Sasa mwanadamu ana vitu vitatu: ana roho, ana nafsi na ako na mwili. Vitu vitatu. Sasa wakati mwanadamu anapokaa hapa duniani, mara nyingi anafuatanga matendo ya mwili. Matendo ya mwili ndiyo mengi katika dunia. Maana watu wengi wanapenda kufuata tamaa za mwili. Mwili ukikusukuma kwa pombe unaenda kunywa. Mwili ukikusukuma kwa usherati unaenda kufanya. Yaani watu wengi wanasukumagwa na tamaa ya mwili mambo yale yote wanayofanya katika dunia. Na ndio maana Mungu anasema ile mambo unayofanya utahukumiwa kwa hiyo. Maana kama mwili ulikuongoza ukafanya mambo ambayo Mungu haimpendezi, utahukumiwa. Ndio Biblia inasema kwenye kitabu cha Wagalatia 6 pale mstari wa 7, Biblia inasema kila mtu atabeba mzigo wake wa dhambi na ataenda kuhukumiwa. Hakuna mtu ambaye hatabeba mzigo wake. Kwa nini? Kwa sababu mwili unatusukuma kwa tamaa yake, tunamkosea Mungu. Ndio maana kila mtu ana mzigo wake wa kubeba. Hakuna yule ambaye hana mzigo. Kila mmoja wetu ana mzigo amebeba. Ndio maana Biblia inasema, ukisoma kwenye kitabu cha Waibrania 9 mstari wa 27, Biblia inasema kama vile mwanadamu amewekewa kufa mara moja, na baada ya kifo ni hukumu. Wakati mtu anapofariki dunia, Hapo na hapo anaanza kwenda kwenye kesi, anaenda kuhukumiwa. Ndio unaulizwa maswali kuhusiana na maisha yako ulioishi hapa duniani. Kwa hivyo wacha nikwambie mpendwa, fanya yale yote unayotaka hapa duniani. Iba, kula, furahia, lakini ujue siku moja utakaa pale mbele za Mungu, utaulizwa maswali na utahukumiwa. Haijalishi ulifanya nini mpendwa, lakini utahukumiwa siku moja, na hakimu yuko hapa kuhukumu. Ndio maana ukisoma ndani ya Biblia mpendwa, Biblia inatushauri, inatuambia tuangalie maisha yetu tunavyoishi, maana kuna siku mwanadamu asipochunga atalia. Ukisoma kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume 17 mstari wa 30, Biblia inasema hivi, nisikilize. Zamani zile za ujinga Mungu alijifanya kama haoni dhambi zetu, lakini sasa anawaagiza watu wote wa kila mahali watubu, maana kuna siku ameweka ya kuwahukumu wanadamu wote. Kuna siku Mungu ameipanga ya kuhukumu watu. Yaani Mungu ameweka siku purposely ya kuhukumu watu tu peke yake, na watu watahukumiwa mpendwa. Utaenda kwenye kesi hiyo uweze kusema hapana, kulikuwa na akina Kanyare wengi walikuwa wanatudanganya hapa duniani, ndio maana tukapotea. Mungu hatakusikiliza, atakuuliza wewe yako uliowafanya ni yapi? Ndio atakuuliza kweli kulikuwa na wahubiri wanadanganya watu, sawa, hakuna shida, lakini wewe ile uliofanya yote, hiyo ndio tunaangalia. Wacha ile ulidanganywa mpendwa, kwa sababu wewe, Biblia inasema Mungu amekupa akili ya kuchagua mazuri hapa duniani. Mungu amekuachilia uchague yale unayotaka. Wakati Mungu alipomuumba mwanadamu, alimpa uwezo wa kujichagulia maisha yake vile anataka kuishi. Wewe ndiye unachagua maisha yako, kuna mtu anayekuchagulia maisha yako. Wewe ndiye unayechagua, sio mwingine mpendwa. Mke wako hata kuchagulia maisha utakayoishi, hapana. Hata baba yako mzazi hawezi kukuchagulia maisha yako. Wewe ndio utachagua mwenyewe, maana wewe ni mtu mzima na una akili yako timamu. Ndio maana utahukumiwa, maana ulichagua maisha mwenyewe, sasa unahukumiwa. Halo? Kwa hivyo tenda mema. Tukirudi pale kwenye kisa cha Yesu na mwanamke Msamaria, Biblia inasema Yesu alimwambia mwanamke Msamaria, nyinyi mnaabudu msichokijua, lakini sisi Wayahudi tunajua ni nini, ni nani tunayemwabudu. Unajua ni kwa nini mpendwa? Sikiliza hapa. Mungu muumba mbingu na nchi ni Mungu wa Israeli. Wacha nikwambie ukweli, na hakuna Mungu mwingine zaidi ya Mungu wa Israeli katika dunia. Na huyo Mungu wa Israeli ndiye aliyechagua kabila moja la watu linaitwa Waisraeli ama Wayahudi, akavaa kwenye mwili wao, akashuka hapa duniani ili apate kukaa na watu na wanadamu aliowaumba na akawajulia hali zao. Mungu ndiye aliyechagua, na yeye ndiye aliyechagua mwili ule atakuwa nao, na alichagua mwili wa Uyahudini, wa Wayahudi, akaingia nayo hapa duniani, akazaliwa kama jinsi tunavyozaliwa hata sisi, akaonekana katika Israeli, akahubiri katika Israeli, akasimika ufalme wa Mungu hapa duniani mpendwa. Alafu baadaye akapaa, akaenda juu mbinguni, akakaa kwenye mkono wa kuume wa Mungu Baba. Ndio maana Biblia inasema Wokovu watoka kwa Wayahudi. Unajua ni kwa nini mpendwa? Kwa sababu saa hii ukimkubali Yesu leo usamehewe dhambi zako. Wacha nikwambie, Biblia inasema anaitwa Simba wa Yuda. Watu wengi huwa wanapenda kutumia hilo neno Simba wa Yuda, the Zion, yani anaitwa Zion. Ama wale Wayahudi wanaitwa Zionists. Wacha nikulete kidogo ndio upate kuelewa mpendwa. The Lion of Judah, yeye ndiye Yesu. Hivyo ndivyo Biblia inasema. Watu wengi huwa wanapenda kupeperusha bendera zimeandikwa the Lion of Judah, lakini ukisoma ndani ya Biblia mpendwa, utaona Simba wa Yuda ni Bwana Yesu. Na ukitaka kufaulu katika maisha yako, usipompokea upate msamaha, wacha nikwambie mpendwa, lazima mambo yako itakuendea vibaya, lazima uharibikiwe. Kwa nini? Hapa duniani, wacha nikwambie kitu leo. Zamani kwenye Agano la Kale, Mungu alikuwa ameruhusu watu wawe wanachinja kuku, wanachinja kondoo, ng'ombe na mbuzi, ili ukitenda dhambi yoyote, dhambi zako zipate kufunikwa, zisionekane na Mungu. Wayahudi walikuwa wanachinja, hata sisi hapa tulikuwa tunachinja, na makabila mengi huwa inachinja ili dhambi yako ipate kufunikwa. Na ni kweli makabila mengi, hata Wayahudi ndio walikuwa wamepewa sheria. Sisi hata ingawa hatukuwa tumepewa sheria, lakini ilionekana ni kama sheria ilikuwa imeandikwa kwenye nafsi zetu, mpaka kuna mambo mengine tulikuwa tunafanya sawa na vile Waisraeli walikuwa wanafanya kule kwao. Maana wao walikuwa wanachinja na sisi tulikuwa tunachinja. Wacha nikwambie mpendwa, Biblia inasema wakati Agano la Kale lilikuja likafika mwisho, Mungu akatoa mwanae. Na wakati Mungu alipotoa mwanae, alisema sasa ile amri niliyowapa ya kuchinja kondoo na kuchinja mbuzi na kuchinja ng'ombe ili niwaondolee dhambi zenu, hiyo imefika mwisho. Sasa kuanzia leo, maana nimetoa mwanangu akauawa, akamwaga damu yake pale msalabani, hiyo damu ndio inayopaswa kumuosha kila mmoja katika dunia dhambi zake zote. Biblia inasema zile sadaka za kondoo na mbuzi, kuchinja ng'ombe zikaondolewa, ikabaki damu ya Yesu ikiwa peke yake imesimama. Na ndio maana unaona saa hii Mungu hajaturuhusu tuchinje ng'ombe ati kwa ajili ya kusamehewa dhambi. Hapana, damu ya Yesu ndio imesimama mpendwa. Ndio maana Biblia inasema, sikiliza vizuri kwa sababu nataka sasa kwenda kumalizia. Ukishapata msamaha wa dhambi kwa damu ya Yesu, hapo ndipo Biblia inasema Mungu anakushushia roho nyingine ambayo inaitwa Roho Mtakatifu. Akishaingia ndani yako, Biblia inasema huyo Roho Mtakatifu ndiye anaingia kukuwezesha kumwabudu Mungu katika roho na katika kweli. Maana huwezi kumwabudu na mwili na nyama ukampata Mungu, lazima ukae katika roho ndio umpate Mungu. Sasa wakati unapooshwa kwa ile damu ya Yesu Kristo unapata msamaha wa dhambi, Mungu huwa anakuongezea roho nyingine. Unajua mwanadamu ana vitu vitatu, nimeshakueleza. Ana mwili, ana nafsi na ako na roho. Sasa ukisha tubu dhambi zako kwa Bwana Yesu, Mungu anakuongezea roho mwingine anaitwa the Holy Spirit. Ukishajazwa na Roho Mtakatifu, Biblia inasema huyo roho ndiye anakuwezesha kumfikia Mungu katika roho mpendwa. Hapa ndipo unaweza kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Ndio maana Yesu akamjibu mwanamke Msamaria, akamwambia saa inakuja na saa ipo ambao wamwabuduo Mungu halisi watamwabudu katika roho na katika kweli. Maana Mungu anawatafuta watu kama hao ili wapate kumwabudu. Tena Mungu Tena Yesu akamwambia yule mwanamke Msamaria, akamwambia Mungu ni roho, nao wanaomwabudu Mungu inawapasa kumwabudu katika roho na katika kweli. Ukitaka kumfikia Mungu lazima umwabudu katika roho na kweli. Hawezi ukakaa katika mwili huu kama hauko rohoni ukamfikia Mungu, maana Mungu ni roho. Ndio maana Biblia inasema katika maisha yetu tutafute kila njia ili tupate kufikia kiwango ambacho Mungu ama mpango Mungu ambaye alituwekea hapa duniani. Ukisoma kwenye kitabu cha Injili ya Yohana 14 mstari wa 6, Biblia inasema Yesu ndiye njia, kweli na uzima. Hakuna mtu aendaye mbinguni ila kwa kupita kwa Yesu. Maana Yesu ndiye njia na kweli na uzima. Unaweza ukapitia kwenye kuchinja, unaweza ukachinja mbuzi, ukachinja ng'ombe, sawa, hiyo ni chakula mpendwa. Lakini kama unataka kwenda mbinguni, lazima upite kwa Yesu. Hiyo ndio ticket ya kwendea mbinguni. Kama unataka upate msamaha wa dhambi, njia ni moja peke yake. Yesu ndiye njia, kweli na uzima ya msamaha wa dhambi. Kama unataka dhambi zako ziondolewe kabisa na isije ikaonekana kama umeshawahi kutenda kitu, damu ya Yesu ndiyo yenye uwezo. Ukichinja kondoo, damu ya kondoo haiwezi kuondoa dhambi. Sidanganywe mpendwa, hata uchinje kondoo 100, hiyo damu ya kondoo haiwezi ondoa dhambi. Hata uchinje ng'ombe, damu ya ng'ombe haiondoi dhambi. Hiyo ni chakula. Ndio maana wanaweka damu kwenye metura ndio upate kula. Hiyo ni chakula, sio ya kukusamehe dhambi. Hiyo ni chakula. Lakini ukitaka msamaha wa dhambi, lazima ukubali Yesu, damu iliyomwagika pale msalabani ya mwana wa Mungu, ili apate Mungu kukuosha dhambi. Ndio maana nimekuletea habari njema mpendwa, ndio ujue njia ya kupata msamaha wa dhambi, ili Mungu apate kukupa Roho wake Mtakatifu, ili ukapate kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Maana Mungu ni roho. Mungu sio mwanadamu kama sisi. Mungu hana nyama na damu kama sisi. Na ndio tupate kumwabudu lazima tuingie katika roho, ili hata tukiomba Mungu apate kutusikia na kututendea. Mungu alisema msije mkachinja kondoo tena mkisema mnanichinjia mimi. Mungu akasema msije mkachinja ng'ombe mkisema ati ni mimi Mungu mnayenichinjia. Hayo mambo nimeweka kikomo, msifanye hivyo tena. Kuanzia saa hiyo Mungu akasema mumwabudu Yesu, mkubali, ili damu ile imemwagika hiyo inawatosha. Huu sio wakati wa kuchinja kondoo, huu sio wakati wa kuchinja ng'ombe ukisema ati unachinja ili mtu apate msamaha wa dhambi. Huu sio wakati wa kuchinja mbuzi, hapana. Huu ni wakati wa kumpa Yesu maisha yako ili upate msamaha wa dhambi. Ndio maana wale wanachinja mpaka leo, hao ni waganga wa kienyeji. Hakuna mtu wa Mungu anayechinja ndio Mungu apate kukusikia, hakuna. Maana huwezi chinja kondoo leo ati useme ndio Mungu atatusikia. Hakuna kitu kama hicho mpendwa. Mungu alikataa kuchinjiwa kwa kuku, kondoo, ng'ombe, mbuzi. Mungu alikataa, alitoa mwanaye na damu ikamwagika pale msalabani, ili kila anayetaka kumwendea apite kwenye damu yake. Kwa hivyo usije ukadanganywa na mtu akakwambia wacha tuchinje mbuzi leo ili Mungu atusikie. Mbuzi na damu yake hawezi kafanya Mungu akusikie. Mungu asikiagi watu kwa sababu unachinja mbuzi. Mungu asikiagi watu kwa sababu umechinja kondoo ukamwaga damu yake kila sehemu ukafikiri ati Mungu ndiye atakusikia. Labda shetani ndiye atakusikiliza. Mungu apokei damu ya kondoo na mbuzi na ng'ombe. Mungu anapokea damu moja peke yake, damu ya mwanaye anaitwa Yesu Kristo. Hao wanaochinja wakikwambia wanamchinjia Mungu, wanamchinjia shetani, sio Mungu. Mungu apokei damu ya kondoo, Mungu apokei damu ya mbuzi, Mungu apokei damu ya ng'ombe.
Kuna damu Mungu anapokea, anapokea moja peke yake, ya mwana wa Mungu peke yake. Hiyo ndio inampa mwanadamu msamaha wa dhambi. Kwa hiyo mpendwa, usije ukadanganyika na manabii wa uongo ambao wamejaa duniani, wanaokuambia leta kondoo tuchinje, Mungu atakusikia na atakutendea. Kuna kitu kama hicho mpendwa. Hao ni manabii wa uongo na wanaabudu shetani mpendwa. Mungu hachinjii kondoo. Ukitaka kuchinja kondoo, chinja kama ni chakula ule, ushibe, uweze kumwabudu Mungu vizuri. Lakini sio kwamba ati umechinja ukamwaga damu ukasema ati ndio Mungu sasa atanikubali. Hamna kitu kama hicho. Damu ni moja peke yake mpendwa. Ukisoma kwenye kitabu cha Waibrania 9 utapata hayo mambo yote mpendwa. Hiyo yote imekwisha ondolewa, na sura ya 10 imekwisha ondolewa yote. Kwa hivyo nenda kwa Yesu peke yake upate msamaha. Ukitaka kuwa mwanaume sawa na maisha yako ipate kusimama vizuri, damu ni moja peke yake inaweza kukufanya maisha yako ipate kusimama vizuri. Inaitwa damu ya Yesu. Kwa hivyo mpendwa, mpokee Bwana Yesu ili maisha yako ipate kusimama vizuri. Na hapo ndipo utaweza kumuona Mungu. Maana damu hizi zingine zote za wanyama hazikubaliki mbele za Mungu. Mungu ninayemfahamu, Mungu ninayemwabudu, Mungu aliyeumba mbingu na nchi, yeye hapokei damu ya kondoo wala ya mbuzi wala ya ng'ombe. Damu ni moja peke yake inayopeleka watu mbinguni, damu ya Yesu peke yake, mwana wa Mungu. Hiyo ndio peke yake inayopokelewa na Mungu aliyeumba mbingu na nchi na vyote viujazavyo ulimwengu, zile tunazoona na zile tusizoziona, zote ziliumbwa na huyo Mungu, Mungu wa Israeli. Na ndiye akasema, mimi sitaki kuanzia leo damu ya kondoo wala damu ya mbuzi wala damu ya ng'ombe sitaki, nataka damu ya Yesu peke yake. Kwa hivyo mpendwa, pokea Bwana Yesu leo ili upokee Roho Mtakatifu ili ukawezeshwe kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Maana Mungu tunayemwabudu ni roho, nao wanaomwabudu Mungu inawapasa kumwabudu katika roho na katika kweli. Haleluya! Inamisha uso wako tumshukuru Bwana. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu ninasema ni asante jioni hii njema kwa ajili ya maana utukufu wa jina lako Bwana. Bwana, kushukuru kwa sababu ya neno lako, na kushukuru kwa ajili ya wote wanaosikiliza ujumbe huu Bwana Yesu, maana ninaamini haujatoka, neno lako halijatoka kwenye kinywa changu bure, bali limetoka na likakwenda kutenda kazi ndani ya mioyo ya watu wako. Na Bwana Yesu, ninaamini hawa watu ambao wamesikia neno lako hawatarudi nyumbani jinsi walivyokuja, bali watarudi nyumbani wakiwa na nguvu, wakiwa na hekima, wakiwa wamebadilishwa na neno lako Bwana Yesu. Bwana, kama vile unavyosema ya kwamba wakati mvua inavyonyeshea ardhi, ardhi inachipua mimea, mimea inakuwa chakula Bwana kwa wanadamu na kwa mifugo. Nayo neno lako likishatoka kwenye kinywa chako halitoki bure, likitoka linakwenda na kutenda kazi. Bwana Yesu, ninaamini nimekwisha tenda kazi ndani ya watu hao Bwana, na watakwenda kubadilika Bwana Yesu. Bwana nasema ni asante kwa kuwa hakuna mwingine kama wewe, na ni katika jina tukufu, jina la Yesu nimeomba tena nimeamini. Amen, amen, amen. Haleluya. Mungu akubariki sana, akutendee mema. Damu ni moja peke yake, usije ukadanganywa na watu wanakuambia leta damu ya mbuzi tuchinje, tumwage damu ili hata kama kuna maafa kwenye nyumba iishe. Mungu asikilizi watu kwa sababu umechinja kondoo. Mungu asikilizi watu kwa sababu umechinja mbuzi kwenye nyumba yako. Mungu asikilizi mtu kwa sababu umechinja ng'ombe. Hapana. Damu ya ng'ombe, mbuzi na kondoo Mungu aliondoa. Ndio maana Yesu akamwambia mwanamke Msamaria, nyinyi huwa mnasema zamani mliabudu kwenye milima. Nyinyi mnasema twende Jerusalem mahali kuna hekalu, watu wakamwabudu Mungu huko. Lakini saa inakuja na saa ipo ambao wamwabuduo halisi Hawatamwabudu Mungu katika milima. Wale wanamwabudu Mungu halisi hawaendai kumwabudu kwenye milima, hapana. Hawaendagi Israeli kumwabudu Mungu huko, hapana. Ni wale wanamwabudu katika roho na kweli, hao ndio wanaomwabudu Mungu halisi. The true worshipers worship God in truth and in spirit. Elewa hicho kitu mpendwa, leo. Kwenda kupanda kwenye milima ati unakwenda kuomba Mungu juu ya milima, umepotea. Biblia inasema hatutamwabudu tena Mungu kwenye milima, maana Mungu hakai milimani. Mungu akasema hatutaenda Yerusalemu, twende kwenye hekalu mahali ilipojengwa ndio ati Mungu atusikie. Mungu hakai Jerusalem, Mungu hakai Israeli. Mungu ni roho, yuko kila mahali. God is spirit, yuko kila mahali. Na ukimwabudu Mungu katika roho na kweli, atasikia maombi yako na atakujibu. Usije ukadanganyika mpendwa. Mungu ni roho, yuko kila sehemu. Hata ukichimba shimo hapa uingie ndani, ukiomba Mungu atakusikia, maana Mungu ni roho, inapenya kila mahali. Haleluya! Hata ufunge nyumba, roho inapenyaga kila mahali. Mungu ni roho. Ukiomba Mungu ukiwa umefunga nyumba, anaingia, anasikia maombi na anajibu. Mungu ni roho, hakai kwenye sehemu moja. Ati ukafikiria ati utaenda kwenye Mount Kenya, ati upande huko juu, ati ndio ukiomba ati iende moja kwa moja. Uongo, umejidanganya mpendwa. Mungu hakai kwenye milima. Kama Mungu angekuwa anakaa kwenye milima, sisi tunaomwabudu Mungu hapa, Mungu angekuwa anatusikia hapa. Ama kwenye nyumba yako wakati unapoomba Mungu, Mungu angekuwa anakusikia ndani ya nyumba kama anakaa kwenye milima. Mungu ni roho, yuko kila mahali. Ukienda Amerika yupo, ukienda Tanzania yupo, ukienda ndani ya nyumba yupo, ukichimba shimo yupo, hata ukue wapi kwenye milima, kwenye forest yupo kila mahali. Kuna mahali ambapo Mungu yuko, hayuko? Yuko kila mahali. Kwa hivyo Mungu hakai milimani. Huu sio wakati wa kwenda kwenye milima kwenda kuomba Mungu. Hakuna mpendo, maana Mungu hakai milimani. Mungu ni roho, yuko kila mahali. Hata hapa yupo, na ni kwa stage yupo hapa. Nikienda kwa nyumba nitampata, maana nikipiga magoti ndani ya nyumba Mungu atanisikia na atajibu. Nikitoka hapa nisafiri mpaka Nairobi, nikipiga magoti Mungu atanisikia. Haleluya! Mungu akubariki sana mpendwa, na Mungu akuinue katika kila njia. Kitu ambacho unatakiwa ufanye mpendwa, ndio Mungu apate kukusikia, muabudu katika roho na kweli. Utamwabudu aje katika roho na kweli? Umpokee Yesu Kristo awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, upate msamaha wa dhambi. Mungu akujaze na Roho wake Mtakatifu, ndio huyo Roho akuwezeshe kumwabudu katika roho na katika kweli. Kwa hivyo Mungu akubariki sana, akutendee mema na akuinue katika kila njia. Kwa hivyo Mungu ubarikiwe sana.